Mtazamaji, ni kipindi cha Kilimo Bora leo hii tukikujia moja kwa moja kutoka katika sehemu ya Geta iliyoko katika eneo hili la Kinangop ya Kaskazini katika kaunti hii ya Nyandarua. Hiki ni kiazi na viazi hapa ndio kilimo ama kilimo ambacho kinachofanywa sana na wenyeji katika maeneo haya ya Geita. Tuko chini tu ya mlima ule wa Aberdare. Hali ya anga ni nzuri, kuna miti, kumenawiri, hewa pia yenyewe iko safi kabisa. Ndio maana Kilimo Bora leo tumeamua tukijie moja kwa moja kutoka katika sehemu hii na jembe langu hapa. Niko na mkulima hapa, si mkulima mwenzangu, mimi ni mwanahabari. Habari ya leo mama, unaendeleaje?
Nzuri sana, poa sana.
Mimi naitwa Ali Manzu, nafanya na shirika la KTN News na tuko hapa leo kuangazia aina ya kilimo ambacho mnachofanya.
Na mimi naitwa.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji, ni kilimo gani mnachofanya sana sehemu hii?
Huku sana sana tunalima viazi.
Aha.
Although tuna vitu vingine tofauti tunafanya.
Kama gani vingine? Nimeona mahindi tukija barabarani.
Kuna snow peas.
Ehe.
Hizi ni njugu zenye tunaelekeza ng'ambo za export.
Ala, kumaanisha mazao yenu yote hapa mnatengeneza vizuri na mwisho soko lake liko nje ya Kenya.
Tunalima hapa For export.
Aha, kando na hiyo PS ambazo umetuambia, nini kingine mnalima?
Tunalima carrots, tunalima cabbages, tunalima garden peas.
Aha. Aha. Ndio.
Hizi ndizo minji zenye tunakulanga huku.
Ehe.
Zenye zimekoma tunakula.
Ndio. Na zile bado?
Hizo za export tunaziuza zikiwa hazijakomaa sana.
Ndio. Unajua ninasikia raha sana mnaposema kwamba munalima na vitu kama hivi, mazao yenu munayasafirisha nje kwenye biashara. Hii ni jambo nzuri. Bila shaka mulianza kufanya kilimo aina hiki kwa muda gani labda? Maanake kila mahali naona kila mtu anafanya kilimo aina hiki.
Kwanza niseme hapo mbeleni hatukuwa tunajua mambo ya kulima.
Ndio.
Lakini kuna watu wametusaidia sana, tukakuja kujua mambo ya kulima kilimo biashara na kilimo bora.
Ndio. Aha.
Wenye ni Goaland Project kupitia WWF.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wametupea mafunzo sasa yenye inatusaidia.
Aha.
Na ndivyo unaona saa hii kwa shamba hii langu mazao yenye ninangojea nzuri.
Aha. Yeah. Ndio. Aha. Ni mzuri.
Kwa
Naona kiazi kimenawiri sana, na bila shaka tunataka kujua kwanza katika upande wa kuanza kulima kwenyewe mnatumia nini? Maji ama baada mshaanza kuweka viazi kwanza sasa kulima mnatumia maji ama mnategemea mvua? Tuambie kina mama, mara nyingi mkifika hapa hivi shughuli inaanza vipi kwa siku? Manake kwa ufupi tu kuna wale ambao wanataka kujua, je, ni ushirikiano, ni kikundi kinalima ama ni wewe mwenyewe binafsi?
ni mimi mwenyewe ninalima, lakini nimepata mafunzo sasa unaona ninalima kilimo bora.
Aha. Ndio.
Hapo mbeleni sikuwa najua kulima.
Aha.
Nilikuwa tu nalima tu, asubuhi ninaamkia, ninaenda kwa shamba.
Aha. Aha.
Sijui vyenye nitaanzia.
Ndio.
Si unaona kama ni spacing.
Mhm.
Saa hii nimejua mambo ya spacing kwa sababu nimefundishwa.
Aha.
So ninajua hii viazi inataka spacing hii ili ipate mazao mazuri yenye sitaki kutumia maji mingi.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Eh. Eh. Ndio.
Aya, then kama saa hii kwa hii shamba kuna soil and water conservation.
Aha. Aha.
Unaona nimepanda mti.
Ndio.
Hii inaitwa afforestation.
Ehe.
So nimepanda mti ili
Ehe. Isaidie kushika ule mchanga. Ehe, na pia kushika mchanga, unajua utakuwa umeanasa yale maji ambayo yanayotiririka.
isipotee, ili ifutie mvua.
Ndio.
Sasa hii unaona kumenyesha kwa sababu sisi wakulima tumepanda miti kwa wingi, tumejua umuhimu wa kupanda.
Eh. Aha. Aha.
Kwa hiyo soil and water conservation.
Aha. Mhm.
Saa tunapanda miti kwa shamba, si unaona nimepanda ili hii mti wakati naulimia ninapanda viazi yangu hapo ili nisaidie.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Kuna wakati mwingine conserve maji na mchanga, kama sisi hapa ninafanya kitu inaitwa mulching.
Aha. Aha.
Ninatafuta majani, ninakuja ninawekea mmea wangu ili isipoteze maji.
Aha. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Ili isipoteze maji.
Maji. Aha.
Then kuna hii kitu tunasuia sana, contour farming.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Hatutaki kulima huko, hapo kuna mto.
Kuna mto pale tumepita tukivuka kwenye daraja.
Kwa sababu nataka isaidie wenye wako Naivasha. Sitaki kulima hapo.
Aha.
Ninasuia sana.
Ndio.
So ninapanda kitu inaitwa grass all over, grass stripe huko kwa kando Vyenye umeona nimepanda mahindi.
Aha. Hiyo ndo boundary ya kukuonyesha kwamba hufai kulima chini kwenda kule.
Sitaki kulima chini huko kwa mto ili nisipoteze, ili mchanga wangu usibebwe na maji, ikuwe erosion, isipelekwa kwa Lake Naivasha.
Aha. Na maji. Ah. Tukija kwenye huu mchanga ambao mnaolimia, mchanga wenyewe labda munachanganya na mbolea ama ni kilimo tu bila ya kuweka mbolea?
Tunafanya soil testing. Soil management ndio inaingia soil testing.
Ndio. Ndio.
Hii mchanga ni lazima ujue inataka nini.
Aha. Aha.
Mbolea yenye utatumia, si unaona fertilizer yenye utatumia ni kiasi gani?
Aha. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Ni lazima ufanye soil testing.
Na nyinyi mlifanya soil testing eh?
Soil testing.
Ndio.
Sa ujue acidity yenye iko kwa mchanga.
Kiwango cha acidity. Ndio, ndio, ndio.
Yenye iko kwa mchanga.
Ndio.
Ili hapa ujue utafanya nini.
Mtazamaji, kiwango cha acidity mara nyingi huwa kinaathiri zao la mtu. Hili ni jambo ambalo liko wazi, na iwapo itakuwa ni kwa mkulima ambaye anayetumia vipimo vya kisasa kupima mchanga kama vile anavyotuambia, wanapima mchanga kuangalia kiwango kile cha ukali ambao huko ambao ni acidity, alafu ndio baadaye mnachanganya na fertilizer gani utakayotumia.
Unajua ni fertilizer yenye utatumia.
Kama wewe labda unatumia fertilizer gani hapa?
Hapa saa hii nimetumia Baraka fertilizer.
Ehe, ina ukali sana ama haina?
Hapana, haina ukali. Yenye uko na ukali sana ni DAP.
Ndio.
So wa agriculture wametuambia kama Nyandarua saa hii mchanga ikitumia sana DAP, acidity imeenda juu.
Aha. Aha. Sasa mnatumia hiyo ya Baraka.
So the alternative Baraka. Kuna ya kupanda na kuna ya top dressing.
Aha.
So mara mbili.
Vyema kabisa. Tuambie kina mama, mara nyingi mkifika hapa hivi shughuli inaanza vipi kwa siku? Manake kwa ufupi tu kuna wale ambao wanataka kujua, je, ni ushirikiano, ni kikundi kinalima ama ni wewe mwenyewe binafsi?
Ni mimi mwenyewe ninalima, lakini nimepata mafunzo.
Aha.
Sasa unaona ninalima kilimo bora.
Ndio.
Hapo mbeleni sikuwa najua kulima.
Aha.
Nilikuwa tu nalima tu, asubuhi ninaamkia, ninaenda kwa shamba.
Aha. Aha.
Sijui vyenye nitaanzia.
Ndio.
Si unaona kama ni spacing.
Mhm.
Saa hii nimejua mambo ya spacing kwa sababu nimefundishwa.
Aha.
So ninajua hii viazi inataka spacing hii ili ipate mazao mazuri.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Yeah. Ndio.
Kwa tukiangalia maneno ya mchanga, tunaambia wakulima before uweke fertilizer lazima upime hii mchanga ili uone iko na madini gani, kwa sababu unapata wakati mwingi wakulima katika hii nchi yetu ya Kenya wanaweka fertilizer, wanaweka na saa hiyo hujui kama hiyo mchanga ina hitaji fertilizer yoyote, na hii inafanya kunakuwa na maneno kama ya kuongeza soil acidity kwa mchanga, na wakati inakuwa mingi hii mchanga haikui na haikupei mazao yenye inastahili.
Ndio. Aha.
Ukitoa mmea tuseme kama ni hii ya viazi, urudishe mmea ingine wenye hauko kwa familia ya viazi, kwa sababu usiporudisha wadudu wanaendelea kukaa kwa mchanga na wanakuwa wengi, so utatumia madawa mingi.
Aha.
So tunasema wakulima wetu wameadopt ile tunaita integrated pest management kwenye kama lazima watumie kemikali za dukani ni the last resort, na pia kama watatumia tunawaambia watumie in a safe manner.
Tuzungumze hali ya anga eneo hili Kinangop. Tuko chini tu ya mlima Aberdare hapa, ubaridi ambao unaotiririka hapa, je, unadhani unaathiri aina ya kilimo unachofanya?
Sana sana huku yenye tatizo kubwa yenye tuko nayo ni ya baridi.
Aha. Ndio.
Late and early blight.
Aha.
Yenye unaona kama hii viazi ilikuwa inashikwa na huyo ugonjwa.
Aha.
Hizi.
Ah, linanyauka alafu linakauka jani.
Ni bright, Inaitwa bright.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Although madawa yenye tunatumia ni yenye imekubalika.
Aha. Aha.
So unakuja una spray, we mkulima unaweka records zako.
Mhm. Mhm, mhm.
Ati ukispray wakati hizi viazi imefika wakati wa kutoa, imekomaa.
Mhm.
Hii viazi haitakuwa na mandawa. Hautaudhu watu huko, hata ukiuza, hata we mwenyewe ukikula haina magonjwa.
Ndio, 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 ndio.
So baridi huku ndio tatizo yetu kubwa sana.
Aha. Aha. Na kwenye kupambana na hiyo baridi, so mnatumia hizo
Tunatumia mandawa kama Ridomil yenye imekubalika.
madawa? Aha. Aha.
Alafu wakati wa kutumia unasoma rembo venye utatumia, unaangalia PHI yake, pre-harvest interval, utaangalia vyenye utatumia wakati mgani.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Alafu bado wewe kwa sababu unataka kujikinga, una wear protective gears.
Ndio. Yes.
Kama apron, gumboot, gloves.
Aha. Usishike zile kemikali, zinaharibu mikono.
Hutaki, hutaki. Hata kwa mwili wako.
Aha.
So you have to protect yourself.
Aha.
Unajikinga, unaweka hizo ili usidhuru mwili wako.
Aha. Sasa kumalizia, naam, ndio,
Alafu tena ni kuongezea hapo, tukipiga hapa kuna mto, unaona hakuna containers huku.
ndio, aha,
Sisi kama wakulima, kwa sababu tumesoma, hatutaki kudhuru maji, kuchafua maji huko.
ndio, kuchafua, ndio,
Hatutaki ati ukitumia madawa unaenda unaoshea pampu yako hapo. Hapana, tulikataa.
aha,
Alafu hiyo kifaa yako unaenda nayo nyumbani unaoshea huko, kwa sababu watu kama wa Naivasha, wa Naivasha, tukioshea hizo vifaa huko, si wamekunywa hiyo maji na tumewaharibu
ndio, unaoshea huko, aha, mhm, mhm, ndio, ndio. Kuna samaki pia kwenye ziwa Naivasha tunaharibu.
mazingira, tumeharibu mazingira.
Mwisho kabisa, labda kabla sijakuacha, tuende kwa mkulima mwingine hapa, ni kuhusiana na faida uliopata tangu uanzishe kilimo kama hiki, kimekufaidi vipi?
Sahii nimefaidika sana kwa sababu hapo mbeleni sikuwa najua mambo ya kuprice.
Aha. Aha.
Tulikuwa tumeumizwa sana na brokers, wanakuja na bei, wananiambia kama huku hizi gunia tunawekewa, wanasema ni 1,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bado tunauza kwa sababu sikuwa na soko.
Mhm. Mhm.
Alafu sikuwa najua vyenye nimetumia shamba, cost zangu.
Ndio, ndio.
Lakini saa hii nimesoma mambo ya gross margin, ninatafuta, ninajua kucalculate the gross margin.
Aha.
Kuanzia nilime, kuanzia land preparation, cost yenye yote yenye nimetumia, dawa, wafanyikazi mpaka kuharvest, nina calculate.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Wiki zilizopita Rais Uhuru Kenyatta alizungumzia sana lile swala la vijana kujihusisha katika ujenzi wa taifa, na kitu kingine ambacho alifanya ni cha busara zaidi, alisema anataka kuona kila mkulima anatia fedha mfukoni. Je, vijana wako wapi katika swala hili la kilimo? Tutarudi tumshike kijana mmoja hapa ambaye pia yeye ni mkulima katika eneo hili na atatuelezea anafanya nini, na je, ile dhana kwamba sehemu hii ya kati vijana wengi wana uraibu wa ulevi ikoje hivi sasa? Je, wanaibadilisha wenyewe?
This is KTN News.
Halo, siongei na wewe uko kwa simu, naongea na huyu mzuba ako hapa. Ai mzuba, kwa una gani kama umenzubaa zubaa hivi? Na kwani tukikutana ulikuwa na kiu aye? Si umenikunywa? Halafu umesikia kuhusu BBI? BBI iko kwangu, tunaweza enda nikuonyeshe. Halafu ngozi yako ni smart. Tunaweza itumia kama advertisement ya maembe. Yaani venye iko yellow, Hata ukitaka naweza kupiga Kiswahili Kiswahili uanze kusikia kisungusungu. Alafu wewe mwenye unashinda kunipigia simu usikize hata maimama katibo ya makeni wa malia situkomane mbandine.
To get Kamba Tune as your Skiza tune, dial *811*797#.
Wengi husema ni njia ya kujifunza mambo na dhana mbalimbali. Wengine husema ni mchakato wa kupata ujuzi wa mawazo kwa upana, huku wengine wakitamatisha kwa kusema ni njia ya kufahamu tabia ya kitu au kiumbe. Wengi huwazia elimu kama daraja la ufanisi wao maishani. Wengi hudhani kwamba wanapohitimu katika chuo kikuu chenye hadhi na haiba nzuri, wamepata elimu bora na kwamba siku zao za usoni ni za matumaini na maisha bora. Wakati huo huo, kwa wengine elimu ni kusoma vitabu. Elimu inaweza kuwa mafunzo yatolewayo shuleni, vyuoni, maishani na kwingineko. Elimu hujumuisha mbinu kadhaa kama vile muhadhara, simulizi na kujifunza kupitia matendo. Kilichobayana ni kwamba elimu ni mwongozo na nuru ya mkondo wa ufanisi katika maisha yetu.
For nearly 5 decades now, Daystar has been stirring passions, supporting and shaping career aspirations as it develops transformational servant leaders for Africa and beyond. Book your intake now and be the next.
Zimetoa ajira kwa mamilioni ya vijana nchini.
Lakini pia zimeangamiza maelfu ya watu kupitia ajali barabarani.
Maisha yangu imeathirika sana juu mimi ndiye breadwinner.
Utundu wa wahudumu umegeuka kuwa bugdha barabarani.
They normally think that do this like an aeroplane.
Ukianza kumuleta juu wanaitana, unaanza kupigwa.
Kutotii sheria,
Si ati hatutambui sheria, but huwa tunaichukulia kwa mikono.
kugonga watu kiholela.
Feel vizuri, feel vizuri. Take the faces.
Iwapo mtindo huu utaendelea, bila shaka vizazi vijavyo vitaathirika pakubwa.
And they even burn people's vehicles.
There is no law that says if you are boda boda you can drive on a pavement.
Usikose makala ya Bugdha ya Bodaboda Jumapili hii saa 1 jioni, nami Siraju Rahman Abdullahi kwenye Hadubini.
Upweke unaoandamana na magonjwa ya uzeeni au hata kutelekezwa. Wengine wanakabiliana na ufidhuli kutoka wanao, na kuna wale waliotengwa kwa misingi mbalimbali katika jamii.
Wao wanaokata panga wajue kuna siku moja nao watamea nywele nyeupe. Je, wao nao wakatwe panga?
Niko na tabu kwa hii nyumba.
The government has released over 8.7 billion Kenya shillings to beneficiaries of Inua Jamii cash transfer.
Tabu.
Hii serikali yetu, wewe ni mzuri mradi tu unafanya kazi. Ukishafika 60 years, ni hapo mmemalizana na hii serikali.
Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth, causing that discomfort. If the sensitivity is left alone, it may get worse. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results, it works.
Vidokezo vya KTN leo vimeletwa kwako na KCB Sawa Bank. Banking on your values.
Serikali yachukua tahadhari kuhusu hofu ya kuwepo kwa virusi vya korona humu nchini. Mtu mmoja auawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, na mifugo wake 20 kuibwa kwenye kisa cha hivi punde cha wizi wa mifugo. Mvua kubwa yatatiza usafiri katika maeneo kadhaa nchini ikiwemo barabara ya Kitale Lokichogio. Na leo ikiwa ni siku ya Jumanne, usipitwe na makala ya mirathi ya siasa tukimwangazia rais wa kwanza wa Uganda, Milton Obote.
We understand that you want your investments to go further and do more because your values come first. Join us today at your nearest KCB branch. KCB Sahal Bank, banking on your values.
This is KTN News.
Naam, mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya pili ya Kilimo Bora. Ni viazi hivi ambavyo tumevuna katika mojawapo ya mashamba maeneo haya ya Kinangop hapa Geita. Kama nilivyokuelezea kutoka awali pale, ni kwamba hiki ni aina ya kilimo ambacho kinachofanyika kilicho bora zaidi na kilicho safi, kinachozingatia hasa virutubishi katika kilimo kinachoendelea, kumaanisha wanaangalia idadi ya fertilizer wanazoweka na hata pia kuangalia zile dawa zinazonyunyiziwa kwenye mashamba yao na kuzingatia hasa mazingira. Mazingira kivipi? Wanaangalia masuala ya uhifadhi wa miti. Ni eneo ambalo limekatwa hapa Aberdare, lakini wanasema wanaendelea kupanda miti kuleta faida kwenye mashamba na wao wenyewe pia kupata faida. Kiazi kinachomalizika hapa ama viazi vinavyopatikana hapa, bila shaka lazima vipatikane na soko, kumaanisha Pale kitafika nyumbani angalau kiko salama salmini, kisafi vizuri, chenye afya nzuri, au kwenda kuuzwa katika sehemu za soko hapa nchini na hata maeneo mengine nje ya nchi, lazima kuwepo na mkakati ambao umewekwa vyema ili kuepusha wale watu ambao wako katikati, sana sana ni ma middlemen wale ambao wanaharibu biashara. Na mmoja wa mama hapa ambaye ni Ruth. Asante sana Mama Ruth kwa kutukaribisha kwenye shamba lako.
Asante.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, hivi viazi baada ya kuvivuna na mimea mingine, soko lake linapatikana vipi?
Soko yetu tumepata kutoka kwa mradi huu unaitwa Gwaran kupitia WWF, ndio wanatupatia soko.
Ndio.
Na hapa mbeleni tulikuwa hatuna soko, tulikuwa tunalima hivyo hivyo, wabroka ndio wanakuja wakachukua viazi zetu, na walikuwa wakichukua kwa bei rahisi, na wanaweka gunia ile kubwa
Ndio. Ya kilo 90, kilo 100.
200 inaitwa nyoka bila sumu. Nyoka bila sumu, na ni kubwa sana, ndio hiyo wa brokers walikuwa wanabeba.
Ndio. Ndio.
Na sasa saa hii sisi tuna faida sana kwa sababu mradi huu wa Gwaran kupatia mradi wa WWF ndio wanatutafutia soko kupitia mradi huyo.
Ndio.
Na
Ni nani anakuja kununua viazi?
sasa hiyo tunauzia Kinangop Rice, inaitwa Kinangop Rice, ndio Gwaran wanatutafutia huko.
Na katika kupata mapato kuna pesa nzuri inayopatikana baada ya kuuza?
Wanatuuzia.
Nakumbuka zamani walikuwa wanauza kwa debe. Je, bado mnauza kwa debe?
Hapana, sasa tunauza kwa kilo.
Kwa kilo. Kwa nini kwa kilo?
Tunafundishwa hakuna kuuza kwa broker. Sasa sisi hiyo mradi hiyo wetu na kikundi cha watu 60 tunafundishwa kulima na ndio tupeleke kule kwa ile factory ndio tupate pesa.
Ndio.
Sasa sisi sote tunajadiliana, sisi sote hakuna kulima kwa kupelekea broker, hakuna. Sasa ni kulima na hiyo watu wa hiyo big factory wanakuja hapa kuchukua viazi zao. Hata wakati huu wanauliza kama siko tayari wakuje wachukue.
Naam, mtazamaji, wanasema penye miti huwa hapakosi wajenzi, na katika sehemu hii ya Kinangop kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba nyuma yangu ni miti ambayo ilikuwepo kutoka katika mlima Aberdare ambao uko upande wa pili kule, lakini kwa upande mwingine wenyeji katika maeneo haya wameikata miti hiyo, wameikata ili kupisha kilimo kuendelea katika mashamba yao, lakini wameweza kuzingatia mbinu ambazo zitasaidia zaidi kuimarisha mazingira hususan maeneo haya na kuhakikisha kwamba misitu inakuwepo. Ndio maana unakuta miti kama hii katika kila shamba ambalo tumetembea hapa, unakuta miti kama hii imepandwa, na tutaangazia mingine pia ambapo imekuwa mikubwa zaidi ili kusaidia katika kuimarisha mchanga na vile vile kutunza ama kuhifadhi maji. Na mmoja wa wakulima wengine ambao tumempata hapa, ndugu, habari ya leo?
Mzuri sana.
Mambo vipi?
Mambo iko sawa.
Jina unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Josephat Kamau.
Aha. Josephat, wewe ni mkulima? Naona wewe ni kijana chini ya miaka 30.
Mimi ni mkulima.
Hebu tuelezee kwa nini uliamua kuingia kwenye kilimo kama kijana?
Kwangu kilimo nimeona yani ni mzuri sana.
Yeah. Ehe.
Kwa sababu huko Nairobi sisi wote tukimaliza shule tunaona ni Nairobi.
Aha.
Lakini mimi kwangu mimi niliona hata huku kijijini mtu anaweza pata na apate pesa.
Ndio. Kwa hiyo kuna pato unalojiingizia katika kilimo ambacho unachofanya. Ni kilimo cha aina gani kwanza?
Hii ni kilimo biashara.
Aha.
Kilimo bora.
Aha. Na kinakufaidi nini na umekifanya kwa muda gani labda?
Kwa hii nimefanya hii ni mwaka wa pili.
Aha. Changamoto zozote ambazo umepitia kama kijana? Unajua kuanza jambo huwa ni vigumu sana, kunapata changamoto nyingi sana. Ulipata changamoto gani labda Josephat?
Wakati nilimaliza shule nilienda kuandikwa.
Ndio. Aha.
Kwenda huko kuandikwa nikakuta chenye nilikuwa yaani na matarajio yangu sipati.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio ukaamua kuja.
Ndio nikaamua nikuje sasa nianzie hii nione venye sasa itanipeleka.
Ehe. Mara nyingi tunaowaona akifanya kilimo aina hii ni kina mama hivi ambao nimekutana nao wengi. Na wewe mwenyewe kama kijana unalima nini?
Nalima viazi na pia tena nalima snow peas.
Snow peas. Na kando na hizo kuna vitu vingine ambavyo ushawahi kulima hapo mbeleni?
Hiyo ilikuwa sasa hiyo hapo mbeleni labda ilikuwa yani ya kukula ni yenye tunatumia nyumbani, sasa hii kama mboga na sukuma.
Oh. Aha. Kwa hiyo kile unacholima hapa ndo kinakwenda kwenye soko, unauza na unapata pesa. Hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta katika kufanya mabadiliko ya mawaziri, baraza lake la mawaziri, alizungumzia sana kwamba kilimo ndio uti wa mgongo hapa nchini Kenya, kumaanisha mulipewa fedha nyingi zaidi kuimarisha sekta ya kilimo. Wewe kama kijana labda umejiandaa vipi katika kuimarisha kilimo chako?
Sasa kwa hii kilimo tuko na group yenye tumejiunga naye ya vijana.
Aha, ya vijana kama wangapi?
Tuko vijana 27.
Aha. Alafu mnafanya nini?
Tunafanya hii kupanda viazi, tunakuza, tunapeleka soko.
Aha. Aha. Kwa soko imewasaidia vipi kama vijana?
Kwa sababu hatukuanzia mapema, hapo awali hatukuwa na ujuzi wa kulima. Sasa kitu ya kwanza ni kuna wenye kwanza nitawapatia sifa. Ni Goran Project kupitia WWF. Hao ndio wametufunza ni kupima mchanga, yani kujua na kutuonyesha kuweka mbolea. Sasa unajua tukiweka mbolea mingi, sasa ile mvua ikinyesha, hiyo mbolea, residue ya hiyo mbolea itapelekwa kwa mto.
Ndio, ndio,
Na hii mto ni catchment ya Lake Naivasha. Sasa tunaona tuna hiyo residue itaenda kuharibu samaki huko Lake Naivasha.
ndio, ndio, ndio. Hapo ni katika ule uhifadhi wa mazingira pia ya kilimo na kuhakikisha kwamba mnafanya kilimo safi kilicho bora. Na kwa upande mwingine wale vijana ambao umetutajia hapo awali, wao pia wanaendelea endeleaje na shughuli kama hii?
Pia wao wako na mashamba na tunaendelea kulima.
Aha.
Kwa sababu tulifunzwa, sasa tuko na hiyo ujuzi na tunaona tunalima kilimo biashara, kilimo mimi haitaniudhi na wewe haitakuudhi.
Ndio. Aha. Kumaanisha haitotuathiri kwa namna yoyote ile.
Yaani tunataka kila kitu ikuwe green green.
Aha. Kwa hivyo unakwenda green economy vile vile. Lakini unachokilima hapa, mazao yake, kuna soko?
Soko iko.
Munauza wapi?
Tunaweza, kuna Engineer Fries ya viazi.
Hiyo ni ya viazi.
Kuna masoko tuko nazo kwa hoteli zenye wakulima wana supply kwa hoteli huko Naivasha.
Ndio.
Pia kuna wale wakulima tumewashikanisha na soko la processing company inaitwa Engineer au Kinangop Fries iko hapa Engineer.
Aha. Aha.
Pia kuna wale wanapeleka mazao yao kwa export company moja inaitwa Journey Fresh.
Mhm.
Yeah, because ili tuweze kusukuma hii maneno ya kuzalisha mimea in a sustainable manner, lazima on the other side kukuwe na maneno ya consumption.
Aha. Wale vijana wako Nairobi na labda wako na mashamba maeneo ya bara huku.
Vijana huko mtaani, mwambie huko mashambani kazi ni mingi.
Ehe.
Waseme hakuna kazi.
Watoke Nairobi.
Watoke Nairobi wakuje huku.
Watoke mjini yani.
Watoke mjini. Si kila siku kulia ati hakuna kazi, hakuna kazi.
Ehe. Ehe.
Wakuje huku shambani kuna makazi. Hata kuna saying moja nilikuja nayo inasema everything is possible when you love it and accept it.
Okay.
Hiyo ni kusema kila kitu inaweza fanyika ukiipenda na ukiifanya.
Uifanye. Aha. Na mtazamaji, sasa tunakwenda moja kwa moja kwa bwana mmoja ambaye yuko hapa mbele, anajulikana kama Jamlek. Mzee Jamlek naambiwa ni mmoja pia wa wazee, amesaidia sana vijana kuhakikisha kwamba anawatoa katika lindi la umaskini kupitia kilimo, na baadaye unakuta ni vijana ambao wamefanya vyema zaidi. Mtazamaji, ni aina ya kilimo ambacho kilicho bora na safi. Hapa nikimaanisha kwamba hakitumii vile virutubishi vya kusaidia kuimarika kwa kilimo. Hiyo ni jambo vyema kabisa, maanake inapofika kwenye meza unakula chakula safi. Lakini je, soko lao linaelekea wapi? Kando na kula wao wenyewe na kufaidi pia soko la Kenya, je, wana soko la kimataifa? Wacha tumwone mzee mmoja pia kwenye shamba jirani, naam, ambaye atatuelezea zaidi.
Ndio.
Ni kilimo gani unachofanya ambacho unasema kinakuingizia faida vizuri sana?
Ile kilimo imeniletea faida kabisa na pesa mingi ni kulima snow peas, sugar snap na garden peas.
Ndio. Aha. Aha.
Hiyo ndio ile kilimo ambayo imeniletea pesa siku hizi.
Munasaidia vipi katika kulinda mazingira ya misitu?
Wakati tulipata masomo kutoka kwa WWF, tumesoma kitu kama miaka 5-6 masomo ya kulinda msitu, conservation, protection, kupanda, mambo ya dawa, tumesoma kila kitu, mambo ya soil testing tumefanya, tumefundishwa yote. Maisha yetu kutoka hapo Ilipinduka kabisa. Sisi ndio wenyewe sasa tumejitolea kwa vile tulisomeshwa.
Safi.
Na ile shukrani kubwa tunarudisha kwa sababu tulikuwa wajinga kabisa ni WWF. Hakuna mtu mwingine angeweza hiyo kazi kwa sababu ni kazi imetumia pesa nyingi sana, na walikuja wakatuerefusha, na sasa sisi ni matajiri.
Asante sana. Ndio maana tunakuta mna mazao ambayo yameshiba vizuri, hayana kemikali na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Mtazamaji, kutoka maeneo haya ya Kinangop, sehemu ya Geita, kaunti ya Nyandarua, bila shaka tunakamilisha kipindi chetu cha Kilimo Bora, ambapo tumeangazia aina ya kilimo pamoja na jinsi ambavyo wenyeji wanafanya juu chini ili kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira, hususan sehemu hii ya Aberdares. Hapa kuna miti mingi tu, wao pia wanapanda miti hiyo na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari katika masuala ya mazingira na pia wanapata faida. Asante sana kwa kutazama, tukutane wiki ijayo.